Shule inaitwa Lipaya na yenyewe imeongeza wastani. Hai, hizi shule nazotaja maana yake kufika kesho jioni nipate taarifa za wakurugenzi, maafisa elimu, makatibu tawala wa mikoa, na ndio nataja hizi shule. Nitahitaji hatua zichukuliwe. Wanapotaja shule hapa, maana yake ni kwamba wale wanaohusika, waratibu elimu wa kata lazima waende kwenye hizi shule wakazijue, maafisa elimu wa msingi na sekondari, wakurugenzi, wakuu wa wilaya, maafisa elimu wa mikoa, wadhibiti ubora wa kanda, maafisa elimu wetu wa mikoa na makatibu tawala wa mikoa. Ina maana ikifika kesho jioni nataka nipate taarifa hii mikoa. Hizi shule nazotaja. Kwa sababu ni shule specific na wazazi wamelalamika, wametuma message. Nimesema hapa Dar es Salaam kuna shule inaitwa Dockside. Iko Kimara. Imeongeza ada kiholela. Songea vijijini kuna shule inaitwa Lipaya. Imeongeza wastani, watoto wamefukuzwa hapa shuleni, warudishwe mara moja. Morogoro kuna shule inaitwa Green City. Ameongeza wastani na watoto wamerudishwa. Nimesema watoto warudishwe na bado wenye shule waandike maelezo kwa nini unapingana na waraka wa serikali. Eh? Na huu waraka inabidi usambazwe kwenye shule zote za serikali na za msingi, za watu binafsi. Eh? Lakini pia kuna swali nimeliona hawa serikali imeelekeza swala la sare, kununua vitabu na vitu vingine, na yenyewe tena imekuwa ni biashara. Ukienda kununua sare kwenye shule na ukienda mtaani, gharama ni kubwa sana shuleni kuliko mtaani. Kwani wanashindaje kutoa aina ya kitambaa? Yaani wanatafuta namna mbalimbali tu kuongeza pesa na nini? Eh? Sare tumesema mzazi anaweza akanunua shuleni kama zipo au akanunua mtaani, ili mradi muweke viwango na zikaguliwe. Lakini hapa najua kwenye sare kuna malazimisho ambayo sio lazima sana. Kwa mfano kuna mtoto mmoja amerudishwa shule, mzazi ametuma message, nimemwambia nipe anitajie shule hii. Yaani mtoto wa form wa kidato cha kwanza ameenda kuripoti, amerudishwa kwa sababu hana dictionary, hana four figure na macounter book. Sasa mimi ni mwalimu wa hesabu. Hizi four figure tunazitumia kwenye topic ya hesabu inaitwa logarithm. Sasa hivi kidato cha kwanza lini syllabus ilibadilika? Yaani unamrudisha mtoto kwa sababu hana dictionary. Hawezi kuingia shuleni alafu mambo mengine ukayatafuta. Kwanza vitu vya msingi ni vipi vya kufanya mtoto asome? Mbona wengine tumesoma bila dictionary? Hizi zote ni sababu tu za visingizio. Yaani mtoto unamrudisha, yaani mtoto ametoka Dar es Salaam ameenda Mbeya, unataka kumrudisha kutoka Mbeya aje Dar es Salaam kutafuta dictionary na four figure ambayo inatumika kidato cha pili.